Li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna bima yanfa'una wa yanfa'una bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Amin ya rabbal alamin. Karibuni tena baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tulieleza kwa ufupi sana umuhimu wa Muhammadun Rasulullah. Muhammad ni mtume wa Allah. Allah umuhimu wake kumswalia tu ni upi? Cheo chake ni kikubwa sana. Allah amemfananisha pia na jua, wasirajan munira, sawa na mwanga wa jua unaoangaza. Leo ni kufafanulia kidogo aya ya Qur'an ambayo tumeizoea, la shamsu yambaghi laha an tudrika alqamar wala lailu sabiqun nahar. Allah anasema la shamsu ya suratu Yasin hii, jua haliwezi kutangulia mwezi, wala lailu sabiqun nahar, wala usiku kupita mchana. It means hivi vyote vimewekwa katika mzunguko. Okay? Ni tafsiri rahisi sana na ni tafsiri nyepesi kueleweka. Jua haliwezi kuwa na mwangaza zaidi ya mwezi, wote hilo tunakubaliana 100%. Wala lailu sabiqun nahar, usiku sasa hivi ni usiku, it means mpaka utaenda wote alafu ndio itakuja kucha. Okay, so haviwezi kupishana kwamba leo tuko kuna mchana miwili afu usiku ujaje, hapana. So hii aya kwa macho ya kawaida, uhadhiri wa mwanadamu, tafsiri yake ipo hivyo, lakini Qur'an ni mafumbo, that's why tunasema Qur'an ni mafumbo. So penda kusoma zaidi fumbo lifumbue ndani katika vitabu vya Ibn Kathir, Ibn Abbas waliotafsiri. Tafsiri ya la shamsu yambaghi laha an tudrika alqamar, jua haliwezi let's say mwangaza wa mwezi hauwezi kuuzidi mwangaza wa jua. Okay, kwa tafsiri fasaha, au hivi haviwezi kukutana. Okay, haviwezi vikagongana. Suratu Yasin hivi maana yake kitafsiri fumbo hili, mitume wote daraja zao walizowekwa hauwezi kuzilinganisha na mwezi. Okay, hauwezi kulinganisha na mtu yoyote. Ndiyo sisi ni mu'min, lakini wao daraja lao lipo juu zaidi. Okay, so Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka katika madaraja ya the best. It means kwamba hawawezi kabisa kuwa sawa na wengine. Wao wanaona ambayo mwanadamu hayaoni, mwangaza wao ni mkubwa. So Allah katika Qur'an ukisoma jua, fumbua kwenye kichwa chako kama umesoma umemtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lifumbue hilo fumbo. So Allah katika Qur'an amemfananisha mtume na jua. Wala lailu sabiqun nahar, wala usiku kutangulia mchana. Maana yake ni nini? Siku zote dhulma haiwezi kuzidi haki. Okay? Dhulma itabaki kuwa dhulma, wala haiwezi kufanana na nini? Na haki. So, usiku hauwezi kupita mchana. Okay? Ni maswali ya ni aya za Qur'an, lakini tafsiri ya macho ni sawa sawa na tafsiri ya mafumbo umeifahamu Qur'ani vizuri zaidi. So cheo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daraja lake alilowekwa, sisi tunatakiwa kwake tuwe na mambo matatu: taatuhu fima amara, kumtii katika ambayo anatuamrisha; wa tasdiquhu fima akhbara, kumsadikisha katika yale ambayo anatuhabarisha; wajtinabu ma naha anhu wa zajara, na kujiepusha na yale yote aliyoyakataza na kuyakemea. Kumtii, kumsikiliza, it means tunamtii. Swali tunaswali, and then kumsadikisha anayoyasema. Ndiyo, wewe hujawahi kuona majini, lakini kasema kuna majini, we accept. Amesema kuna moto na pepo, hatujawahi kuona, lakini Muhammadur Rasulullah, kwa kuwa umekiri, tasdiquhu, ni mtume kasema, basi la basa, mimi sipingi. Ndiyo, kuna moto, kuna pepo, kuna siku ya malipo, kuna malaika, vyote hivyo hujawahi kuona kwenye macho ya kawaida, ni unseen, lakini tunaamini kwa sababu ni yeye tumemweka mbele na Allah amempa daraja la kama jua. And then wajtinabu, na kujiepusha aliyokataza. So usinywe pombe, hatunywi kwa sababu Ameyasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Nimerejea hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaweza kuanza class kwa wale ambao walikuwa wanashindwa kuconnect, nadhani watakuwa wameshaweza, ili tuende pamoja. Leo tunaendelea na darsa ya tajwid. Kipengele cha pili kinaitwa alama ndani ya Qur'an, alama zilizomo ndani ya Qur'an. Hii ndo kipengele cha pili ambacho tunakisoma mwezi huu. Baada ya hapa insha Allah kisha tutafanya mazoezi katika Qur'an. Bismillah, jana tuliishia namba moja, tulisoma moja tajwid al-Qur'an, tukaifafanua tajwid vizuri, maana ya tajwid, umuhimu wa tajwid, yote tumeyasoma hapo. Okay, waratil al-Qur'ana tartila, aya zile tumezisoma. Tukaja moja moja makosa ndani ya Qur'an, na ndo tuko hapa moja moja makosa ndani ya Qur'an. Ni zoom zaidi hapa kwenye screen. Makosa ndani ya Qur'an tukasema yapo aina mbili, yanayoonekana na yasiyoonekana. Makosa yanayoonekana unatakiwa ni lazima uyaache, na hiyo inaitwa faradhu ainin, maana yake lazima uache. Makosa yasiyoonekana hiyo imepewa faradhu kifaya, it means udhaifu wa mwanadamu. Okay? Udhaifu wa mwanadamu. Kwa mfano ni mfano katika mji wenu imamu, kusiwe na imamu hata mmoja, huo umma wote kijiji kizima kitakuja kuadhibiwa. Hauwezi ukamtoa yani wote wamekuwa wasomi, wote wanachoma sindano, wote madaktari, alafu hakuna hata aliyojitolea mtoto wake akasome dini. So huo ni udhaifu. Faradhu kifaya, it means wanakuwa nayo wachache, inatosheleza wengine. So makosa yasiyoonekana, udhaifu wa mwanadamu, it means la basa, basi jitahidi nayo yaondoe. Na tukaelezea, ndio tunaanza hapa. Tunaanza hii ni herufi I, makosa yanayoonekana katika kipengele hichi cha makosa 1.1.1. Tumesoma kipengele namba ya Kirumi hii, nadhani I hii I ya Kirumi, makosa yanayoonekana ndo hayo ambayo sasa tuanze kuyaelezea hapa. Ni yapi hayo makosa yanayoonekana ndani ya Qur'an? Inshallah maswali mwishoni kama kawaida, maswali takuwa nayo mwishoni. Hapa nahitajika niende taratibu ili wewe unielewe. Ikiwa kuna swali basi liweke mwishoni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Makosa yanayoonekana, nasema kubadilisha herufi moja, hayo ni makosa yanayoonekana. Herufi kubadilika katika Qur'an ni makosa dhahiri ambayo yanaonekana. Mfano kusoma qaf kama kaf. Hii ni qaf, tumesoma makhraji yake alhamdulillah. So kuisoma hiyo qaf ukaisoma kama kaf ni kosa linaloonekana kabisa, kila mmoja anafahamu hapa umekosea. Okay? Au kuisoma ha kama ha. Ha inatoka wapi? Unaweza ukafahamu. Ha inatoka wapi pia tumeshasoma, nadhani unafahamu. Pia hayo ni makosa, yani makosa ya kuacha. Kuisoma ain kama alif au tuseme kama hamza. Ain, that's why tuna wanafunzi nilimkosoa majuzi, alisema sirata alladhina an'amta. You see? An'amta. Ni kwa sababu gani? Hilo ni kosa linaloonekana. Alif hajaitoa pale an'amta, amesema an'amta, kama vile ameweka ain mbili just pia sio ain, kama vile ameweka madda peke yake. Ni kosa linaloonekana linasikika kabisa. So haya makosa Ni makosa yanayotakiwa kuachwa. Okay, ni makosa yanayotakiwa kuachwa. Anaendelea hapa, anasema ikiwa utasoma herufi tofauti na ilivyoandikwa, okay, mfano katika neno alhamdu ukaisoma alhamdu, okay, anasema yani ihahi ukaisoma kama ha, alhamdu ndo sahihi, lakini ukasoma alhamdu, maana yake inabadilika kabisa. Maana yake inakuwa hivi: alhamdulillah, maana yake namshukuru Mwenyezi Mungu, au sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu. Lakini ukibadilisha hiyo moja alhamdulillah, ukisoma hivyo maana yake inakuwa kuzima moto ni kazi ya Allah, jambo ambalo ni kufru kabisa. Okay. Alhamdulillah tafsiri yake ni kitu kingine, umechange tu sauti, zote ni herufi za koromeo ha na ha, lakini tayari unakuwa umeingia kwenye kufru. Tafsiri ya alhamdulillah maana yake kuzima moto ni kazi ya Allah. Subhanallah. Okay. Na ni kwa sababu gani herufi ha tu imebadilishwa hapo? Okay. Na anasema ikiwa neno alamin utalisoma kama alamin, ukaanza na a, alhamdulillahi rabbil alamin, badala ya a, anasema tafsiri yake inakuwa ni majonzi na maumivu. Alamin ni mtu anayeshitakia ana majonzi au ana maumivu. Ni herufi moja tu imebadilishwa katika neno alhamdulillah. So na imani kozi ya makharij thamani yake inaweza ikawa inaonekana hapa kwa kile ambacho nichomoe hii kwa inanitia sauti kubwa sana hapa. Naona kama sijui ni mimi tu ndo inakuwa na sauti kama redio hivi. Nasikia hivyo au hata nyinyi? Niweke hivi. Okay. Tuende pamoja. Ukiisoma alamin tafsiri yake inakuwa tena ni majonzi au mtu anaipitia maumivu, yanaitwa hivyo kwa neno alam. Na neno Rahmani Rahim, wewe ukasoma Rahman, Rahman na Rahim, sio tena Rahim au Rahman, ni herufi ha tu hiyo. Hayo hayana japo hayana maana, yani inakuwa tena ni umesoma kitu kingine. Tunaweza tukasema unajikosesha thawabu hapo. Okay, haujasoma kitu kinachoeleweka. Kila herufi thawabu 10 umezikosa katika neno lote ulilolisoma hapo ndani yake, sababu halina maana. Haya, lakini usahihi wake ni nini? Rahman Rahim. Okay, anasema iwapo neno na'budu, na'budu maana yake ni tunakuabudu, ikasomwa kama naabudu, naabudu, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu badala ya na, it means ain tu pale ambapo tulisema yenyewe inatoka kwenye kidakatonge hichi kurudi kwa nyuma, na'budu, ukasema naabudu, hiyo pia inabadilisha maana. Okay, iyyaka na'budu maana yake pia ina change. Maana yake inakuwaje? Maana yake ni hii hapa, ni kukimbia na kuchukia. Maana ya naabudu ni kukimbia na kuchukia. Sasa na hii nastain pia mtu akiisoma kama nastain, subhanallah, ni makosa yanayoonekana kabisa, japo okay, unaweza usimkosoe mtu katika swala kwa sababu okay, anaswalisha sahihi, lakini jifunze samu ijayo, tafuta msikiti wenye kiraki nzuri, nenda Epukana na yote haya. Okay? Maana sasa hivi huwa tunakosoana ni pale ambapo kosa kabisa imamu kasimama ameshindwa kuendelea ndo tumkosoe, lakini kama haya huwa tunayaacha, tunachukulia ni udhaifu wa mwanadamu, lakini ni makosa kabisa ambayo yanaonekana na yanabadilisha maana. Nastain, nastain pia maana yake inakuwa ni kitu kingine kabisa. Maana yake ni huzuni na mateso. Okay, inshallah. Maana yake ni huzuni na mateso, maana inabadilika, neno dogo sana. Haya, anasema ikiwa tena dhalin, dhalin ukaisoma kwa dali, it means ncha tu ya ulimi ikagusa pale wala dalin badala ya wala da da, tulisema dad ni wigo wa ulimi. So yenyewe kama hujasoma hivyo kwenye wigo wa ulimi alafu ukasoma tu da wala dalin, da kwa da, maana yake itakuwa wale wanaoonyesha njia sahihi. Maana yake inakuwa wale wote wanaoonyesha njia sahihi. Ni neno ambalo unaliona tafsiri yake imekaa vizuri, lakini sasa ukiliconnect na maana nzima unasema ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, yani utakuwa unaomba hivi: e Mola wangu, usituonyeshe njia ya wale wanaoonyesha njia ya kweli kwa watu, yani usituonyeshe njia ya wale ambao wanaonyesha njia sahihi. Itakuwa unaenda kinyume kabisa, badala ya ku waladdallin then waladdallin, ni herufi moja tu ambayo inakuwa imechange maana nzima. Haya ni makosa ambayo yanaonekana kabisa kwa macho, yapo wazi. Sio kwamba tukisema makosa ambayo yako wazi mpaka imamu asahau, hapo ndo kosa la wazi, au imamu ameruka aya ndo kosa la wazi, bali hizi herufi zenyewe mtu kutokuzingatia makhraj, that why inaitwa faradhu ainin. Kuifahamu makharij alhuruf, kuifahamu tajwid, hii ni faradhu ainin, faradhi ya lazima. Makosa hayo kuepukika katika usomaji wa mtu. Okay. Anasema hivyo hivyo pia katika kubadilisha haraka, yani fatha wewe ukaweka kasra, okay. Idha jaa ukasema idha jia, okay. Hiyo pia dhamma wewe ukaweka unavyojua ukabadilisha ijatoka dhamma, ni makosa ya kuacha na ni makosa makubwa, na ni makosa makubwa pia. Makosa mengine ni madda, madda kuivuka kama haipo pale, ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin. Okay, ni madda nyingi zimevukwa ndani yake hapo, nayo hayo ni makosa ya kuepukika. Hii ni B ya kwanza, makosa ya kubadilisha herufi na haraka. Ya pili, makosa ya madda kabisa kuiruka kama vile haipo. Okay, if there is no madda, yani haujaijali kwa kuwa tu hii sio herufi. No, tumeshaisoma madda inapotokea, tumeisoma madda inapotokea, na madda inatoka wapi? Katika kinywa. Si makosa ya tatu na makosa ya kuepukika. Makosa ya kuepukika nasema okay, kusimama, kusimama wakati unasema jina la Allah, ile watu wanasemaga nasoma mara moja hii la ilaha, unakuta wanasema hivyo la ilaha, alafu wengine wanamalizia illa Allah, la ilaha illa Allah. So hii pia ni makosa ambayo yanaonekana kabisa. Kwa nini unakana wewe? Leo naongea Kiswahili cha watu wa pwani kule. Wow. Nimekutana na shekhe wangu mmoja anaongea hichi Kiswahili na paze wameniambukiza leo. Haya makosa ni ya kuepukika. La ilaha, yani wewe Badala ya la ilaha illa Allah and then la ilaha illa Allah. Hii sana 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 inasemwa sana tena misikitini, ikiwa mada imekolea mtu anasema la ilaha illa, subhanallah. So, hili ni neno moja litakuwa lisemwe lote kwa urefu. La ilaha illa Allah. Hii ni aina za makosa ya kuepukika, makosa ya kuacha. Aina ya pili, makosa yasiyoonekana. Moja moja, eh? Makosa yasiyoonekana. Haya ni makosa yale ambayo hayajulikani kwa urahisi. Okay? Haya ni makosa ambayo hayajulikani kwa urahisi na hufahamika kwa wale waliobobea katika elimu ya tajwid al-Quran. Wale waliobobea katika elimu ya tajwid ndo huwa wanafahamu huyu kakosea hapa. Na tukisema makosa hayo sio kama hayo tuliyosema hapo nyuma. Okay? Hapa yanabadilika. Hayo yanakuwa dhahir. So it means yani wewe umetoka kaida, unajua kabisa huyu hajatamka alif hapa. Waislamu wa kawaida mara nyingi hawawezi kuyatambua hayo. Okay? Anaweza tu akaona ni kawaida. So, wengi sana hayo ya juu ndio wameona ni kawaida sana, lakini hayo sio kawaida. So wanasema aina hizi za makosa inajumuisha kupunguza au kuongeza kidogo urefu wa madda. Yaani madda wewe ukaivuta kidogo au ukaiongeza sana. Kuna somo rasmi la madda tu, madda tu, yani ukaifahamu madda, sio madda kama tunavyofahamu. Hii ni madda ya haraka 6, hii ni madda ya haraka 2. Madda majina yake, hii madda ina majina yake. Kuna ambayo maddul badal, maddu aridh lisukun, maddu tabi'i, maddu iwadh, maddu jaiz, maddu wajib, maddu lazim. So hizi maddi zote zina majina yake. So hii madda ambayo ya kuvuta haraka mbili, wewe ndio umevuta madda haraka haraka pale, lakini umeizidisha zaidi, umeizidisha zaidi. Okay. Ziko nyingi sana. Kosa lingine, kutozingatia sifatul huruf, sifa za herufi. Kutozingatia sifatul huruf, sifa za herufi, kama vile anasema kama vile herufi ra, herufi ra wewe ukaizidisha chumvi. Yani tulikatazana nadhani hata kwenye makharij, ar ar arrahman, arrahmanir rahim. Kwa kawaida ataona ni kawaida, lakini ukishafahamu unafahamu hili ni kosa liko hapa. Inasomwaje kwa makhariji yake? Usikandamize hapa mbele, ncha ya ulimi inagusa juu, lakini kuna kaupenyo kadogo kanabaki cha kupitisha sauti. Arrahmanir Rahim, Arrahman Arrahim, na wala sio Arrahman Arrahim, hapana. Au nun sakin, nun sakin ukaiongeza zaidi sehemu ambayo sio ya kuongeza. Okay, sauti ya nun wewe ukaiongeza zaidi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Si mwisho huko, haikupaswa kuwa hivyo, na tulisoma haifai. Kosa la lingine la tatu anasema kutozingatia kanuni za matamshi ya herufi zilizo karibu. Yani hii insha Allah ni kozi ya mbele, insha Allah tutaisoma hii herufi kama idgham, yani herufi unakuta herufi mutaqaribain, tunaziita mutaqaribain. Okay, mfano wala ana abidun ma abadtum, Abadtum, hilo neno Suratul Kafirun ukiangalia linaandikwa hivi abadtum, inaandikwa hivi. Kuna a ba, kuna dal hapo inakuaga empty, alafu kuna ta dhamma na mim huku mwisho, inasomeka abadtum. So yani kutokufanya idgham mutaqaribain, idgham iliyokaribiana. Dal na ta hizi ni herufi tumesoma kwenye makharij, alhamdulillah. Tumezisoma kwenye makharij kama herufi zinazotoka sehemu moja. Tofauti ya dal na ta ni nini kwenye makharij? Nothing, hakuna isipokuwa ni nini? Dal ina nini? Ina sauti, lakini ta haina sauti. Ukikuta kitu kama hichi kwenye Qur'an, sharti lake ni nini? Uiruke herufi dal na uisome ta peke yake, au uzijumuishe zote pamoja, ufanye kitu kinaitwa idgham. Abadtum. Nikisema abadtum hapo nimeruka kabisa dal, au nikasema abadtum nime nani dal ile kale kanani kako hapa na kasikia kabisa abadtum, ni maana nimekagusa, lakini sio kwa qalqala abade. So unasema abadetum, tunamchukulia ni udhaifu, hajaifahamu vizuri tajwid, lakini hii inaitwa idgham. Idgham ni nini? Kwa Kiswahili kidogo tunasema kuruka. Unairuka hiyo kuingiza kitu ndani ya kitu. Dal unaiingiza kwenye ta, ta inakuwa kama herufi yenye shadda, abadtum. Okay. Hii ipo mifano mingi sana. Suratul Mursalat, alam nakhluqukum, alam nakhluqukum. Kunakuwa kuna qaf and then kuna kaf. Nakhluq, so nakhluqukum, no. Alam nakhluqukum. Qaf kama unahitaji, lakini inaishia huku huku kwenye makhariji yake inapotoka mwisho. Lakini kwa kuwa qaf na kaf tofauti yake ni nini? Zote zinatoka ulimi wa mwisho, ni pale tu pa kugongea juu. Okay? Kwa hizi zinaitwa idgham mutaqaribain, idgham zilizokaribia. Au kutokufanya idhhar katika herufi zinazotakiwa kufanywa idhhar. Okay? Unatakiwa herufi fulani uziweke idhhar, lakini wewe yani uzidhihirishe. Haya ni maneno tu ya Kiarabu. Tukisema idhhar maana yake herufi za kudhihirisha wewe huzidhihirishi. So hiyo haitakiwi. Okay, alhamdulillah. So hii ilikuwa ni 1.1. No, 1.1 tumesoma makosa katika usomaji wa Qur'an. 1.1 ndani yake kuna moja na kuna mbili, tumezisoma hizo za Kirumi. So sasa hivi tunaingia 1.2. 1.2 ni kurekebisha makosa katika usomaji wa herufi za Kiarabu, okay, au herufi za Qur'an. Katika kurekebisha kuna aina za masomo mbalimbali ambayo unatakiwa kujifunza mpaka uweze kufanikiwa kurekebisha kila kimoja ndani yake. Alhamdulillah, picha ya kwanza okay. Afwan, picha ya kwanza ameweka hapa ni picha ya makharij, alhamdulillah, na hii tumeshaisoma. Okay, anzie juu hapa, anasema matamshi ya herufi za Kiarabu. Matamshi ya herufi za Kiarabu ni jambo rahisi sana ikiwa utazingatia mazoezi madogo tu ambayo mtu anaweza kuyamudu. Ukiweza kuyamudu mazoezi yake machache tu, wewe utakuwa tayari unaweza kuzitamka hizo herufi na kufahamu makosa. Ya kwanza, kuna sehemu tano za makharij, okay, ambapo ndani yake unatoa sehemu 17, maeneo 17. Alhamdulillah, hii ndio somo la kwanza tu Tulilisoma nadhani kwenye mwezi huu uliopita hapa. Okay. So sina shaka na hii hata kuielezea, maana ndio tumetoka nayo kwenye mtihani, sehemu tano za makharij. Kitu cha pili hapa ni kurekebisha herufi kwa herufi mpaka uzisome kwa ufasaha. So ndani yake unatakiwa ujifunze haya mambo. Kwanza ni hiyo. Ya pili, sifatul huruf. Sifatul huruf, sifa za herufi. Sifa za herufi. Anasema namna ambavyo herufi za Kiarabu zinapaswa kutamkwa inajulikana kama sifatul huruf. Yani no, huku hakuna michoro hiyo, ilikuwa naelezea tu hapo juu makharij. Okay. So huku watoto feli tena. Herufi kwa herufi namna zinapotakiwa kutamkwa, okay, zinapaswa kutamkwa namna herufi za Kiarabu zinapopaswa kutamkwa inajulikana kama sifatul huruf. Herufi zinapotokea inajulikana kama makharij. Herufi zinapopaswa kutamkwa inajulikana kama sifatul huruf. Vitu viwili tofauti, lakini hivi tunaviita kama baba na mama, yani huyu alipo na huyu mwenzake lazima umsome, umfahamu. Sifatul huruf. Alhamdulillah. Hongera kwa wale ambao tayari wameshazisoma hizi sifatul huruf. Nadhani amezielezea ndani hapa. Tukisema sifatul huruf, tunaweza kusema okay, nirudie tafsiri sehemu hapa. Dhamana anasema namna ambavyo herufi za Kiarabu zinapaswa kutamkwa inajulikana kama sifatul huruf, characteristics of the letters, sifa za herufi. Okay, yani ukibadilisha sifa moja tu ya herufi, hiyo herufi tena haitoki vile inavyopaswa kutoka, haitoki vile, itatoka tofauti. That's why kwenye makharij alhuruf utakuta za na sin zote zinatoka sehemu moja, lakini usipozingatia sifa ya za na sin, kuna kitu sasa kinawatofautisha kinaitwa sifa. Okay, sifa ndo zinawatofautisha sasa, huyu anatakiwa atamkwaje na huyu atamkwaje, japo makharij zote zinatoka sehemu moja. Okay. The nun sakin and tanwin, ameweka a hapa, the nun sakin and tanwin pia ni kitu cha muhimu katika kujifunza. Kitu kingine cha msingi katika kujifunza ni nini? Hiyo nun sakin, hukumu za nun sakin na tanwin. Hapo tunamaanisha idhar, idgham, ikhfa, iqlab. Hizo ndo sifa zinaitwa sifa za nun sakin na tanwin. Insha Allah hizo zote sifatul huruf, nun sakin na tanwin ndo kitabu ambacho tutakuja kukisoma mwezi wa 9. The mim sakin, hukumu ya mim sakin. Mim sakin pia anasema the mim sakin kuna muda inatakiwa isomwe tofauti na inapoandikwa. Okay. Hiyo pia insha Allah ipo mbeleni. Hatuwezi kusema maana hapa hajazielezea. The mudud, madda. Mudud ina maana ya madda. Madda hizi pia anasema hizi madda pia huwa zinavutwa kwa namna tofauti kama tulivyoelezea hapo nyuma. Kuna majina ya madda, sio zile zile ambazo umezisoma. No, zipo majina yake tofauti kabisa sio kama tulivyokuwa tumekariri mwanzo kwamba haraka mbili haraka sita, bali kuna majina yake. Kwa nini hii hapa inavutwa? Kwa nini na kwa nini inazidi kuliko huyu mwenzake? Hayo ni maswali ambayo yanajibika bila shaka. Haya, baada ya madda kuzifahamu madda, anasema lamul qamariya na lamu shamsiya. Hapa tuisome leo kidogo. Leo natarajia tumalizie tu hapa, Kwenye maelezo insha Allah kesho ndo tuanze rasmi namba 2. So tuvumilie tumalizie hichi kipengele kidogo hapa. Lamu shamsia na lamu qamariya. Lamu shamsia na lamu qamariya, anasema alfabeti za Kiarabu zina herufi 28. Twende pamoja hapa kwenye maelezo. Okay, inshallah. Inabidi unieleze inbox pia kwanza. Herufi zipo 28 zinazoandikwa kutoka kulia kwenda kushoto. Muda mwingine huwa hamza nayo inayojumlishwa ndani yake zinakuwa herufi 29. So hizi herufi 29 zimegawanywa. Mgawanyo wa herufi hizi ni makundi mawili. Kuna kundi linaitwa shamsia na kuna kundi linaitwa qamaria. Qamaria ni nini? Shamsia ni nini? Shamsia ni zile herufi ambazo ni shamsia, nadhani ameelezea chini hapa. Wapi? Ameziandika herufi za shamsia. Kwa ufupi, shamsia ukiikuta herufi hizi hapa baada ya lam, yani kama unaandika neno la Kiarabu limeanza na al, alif na lam, mbele ukakuta kuna ta, mbele kuna ta, lam yake haisomwi, lam yake haisomwi, lam haisomwi. Au ukikuta mbele yake kuna tha, hii lam haisomwi. Lamu shamsia ni ile ambayo herufu shamsia ni ile ambayo lam yake haisomwi, lakini kamaria ni ile ambayo ikiandikwa alif na lam mbele yake kukiwa kuna alif tena hapa labda. Okay, hii ni lam, tuna lam alif inaandikwa hivi let's say. So mbele yake kuna alif hapa au hamza, hii lamu inasomwa. Hii ni darsa insha Allah lipo na huwa linasomwa beginner, darsa ya awali kabisa katika mwezi wa pili huwa wanazisoma hizi darsa. Mfano, kupe mfano wa neno nikisema washamsi wa duhaha, washamsi, washamsi naandika wau alif lam shini na kuwepo mbele hivi, inakuwaga hivi. So kwa nini hii lam haisomwi? Ni kwa sababu mbele yake kuna herufi shamsia, shini iko hapa, shini iko katika kundi hili hapa. Inshallah natamani hili darasa tuje tulisome kesho ili tusije tukalilipua. Washamsi, lakini walqamari, walqamari hapo lam tumesoma wal, unaisikia kabisa wal, tofauti na hii washamsi hatujasema wal shams, no. Walqamari inasomwa hivyo hivyo walqamari. Kwa nini? Baada ya lam kuna qaf. Qaf ni herufi ambayo ipo kwenye qamaria. So, insha Allah kesho tutakuja kuanzia hapa tumalizie hichi and then tutaanza sasa alama zilizomo ndani ya Quran kama darasa yetu mpya ndani ya mwezi huu. Alhamdulillah. Ikiwa kuna maswali ndio muda sahihi sasa hivi, karibuni tena, unaruhusiwa kuuliza na nime unmute.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mwalimu.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, brother Qasim.
Na, mwalimu, tumesoma kuhusu pamoja na kubadilisha haraka ya kuweko na makosa, na endapo moja na kanuni za kusimama tulisoma kwamba kusimama unasimama na sukuni, na kisha kama aya ni ndefu utasimama na sukuni, kisha utarudi nyuma kidogo uendelee kusoma. Na sasa ikiwa msomaji atasimama na sukuni na kisha aendelee pale mbele, aendelee kusoma pale mbele, itakuwa kuna makosa.
Ah, okay.
Kwa mfano, Naam, kwa mfano tukiangalia hii aya Suratul Bakara aya ya 200.
Sahihi. Haya.
Aya ya 217.
Unaweza ukaianza.
Aya ya 16. Aya ya 16.
Ni aya ya 16.
Aya ya 16. Sorry. Ni aya ya 17 ndio. Tukianzia hapo kwa tukianzia hiyo aya, tukianzia hapo kwa audhu billahi minash shaitani rajim. Waswaddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram.
Ni 217 au ni ya 17?
Naam, 217.
Ah, okay.
17, 18.
Haya, umeenda mbali sana brother Kasim.
Naam.
Okay, haya, hamna shaka. Hii hapa. Haya, ndefu sana. Wasaddun an sabilillahi bihi.
Naam, so Naam. Naam, ndio.
Swali lako lilikuwa?
Naam, so msomaji ikiwa atasoma. Swali langu ni kwamba tukianzia hapa kwa wasaddun tukifika hapa hadi kwa minal masjidil haram, hapo hivyo hatujapewa ishara ya kusimama, hakuna ishara ya kusimama. So msomaji akasimama hapo na kisha aendelee kusoma hapo mbele, kutakuwa na makosa?
Aha, okay, mashallah. Yeah, swali zuri sana. Na hili swali naweza nikasema ndo tunaendea huku. Tunaendea kwenye kusoma alama zilizomo ndani ya Qur'an. Na sana sana alama zilizomo ndani ya Qur'an ni visimamo kama hizi swad lam au jim. Je, ikiwa hakuna alama kabisa, njia nyepesi, ikiwa hakuna alama kabisa inapendekezwa rudia maneno matatu nyuma kisha endelea. Okay. So umetoka wa kufrum bihi wal masjidil haram, rudi hapa wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbar, hivyo hivyo minhu akbar inda Allah, mpaka ufike kwenye kituo. Ikiwa haujui tafsiri kwa vizuri, rejea nyuma maneno mawili au matatu, then unganisha ilete maana. Lakini so tukija kuanza darsa vizuri, tutaelezana kanuni zote za kusimama hata katikati hakuna kabisa alama hapa, unasimamaje, hicho kisimamo kinaitwaje? Haya ni ndefu, ndio pumzi yako haifiki kusoma yote hii, unahitajika upumzike, utasimamaje hapo? Insha Allah tutasoma katika hii kozi yetu inayoanza rasmi, nadhani tunaanza tarehe 8 Jumatatu ijayo. Tumeshaanza kwanza Jumatatu hii, so, lakini Jumatatu ijayo ndio tunakuwa tumeanza rasmi kufahamu wale ambao tunaingia ndani ya kozi hiyo hasa. Okay.
Assalamu alaikum Ustaz.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Naam.
Hapo kwenye kubadili haraka, kuna mwanzoni wakati tunasoma ulisema kuna viraa aina nyingi sana, na tukifuatilia kwenye mitandao huko tunaona kuna watu wengine wanasoma wakiwa na viraa vyao. Sasa ile yenyewe kwao inakuwaje wao wanapokuwa wanabadili, maana hazibadiliki kwenye Qur'ani au inakuwaje?
Ya viraa viko 10. Viraa vipo 10. Ili nilikuwa nisahau. Ukiona mtu anasoma kiraa tofauti, jua habadilishi maana ya lile neno, bali lile neno kwa maana nyingine ya Kiarabu linasomeka, lina tafsiri ile ile. Okay? Alinitumia ukhti nadhani jana hivyo hivyo, akaniambia ustazi, nashaka nayo kwenye Qur'ani imeandikwa wa anna wa anna, suratul Jinni, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasim wa anna lamasna sama wa anna lamma sami'na alhuda, lakini msomaji anasoma wa inna lamma sami'na alhuda wa inna wa inna, hajaanza kama zilivyoandikwa vile vile. Hichi ni aina ya kiraa. Kipo kiraa ambacho chenyewe usomaji wake ni hivyo, lakini haibadilishi maana. So ikiwa haufahamu kabisa hivi viraa, just stay na hii kiraa kimoja ambacho sisi tumekizoea. Wapo watu katika nchi yao wao wana kiraa ambacho wamekizoea, huenda ndo hicho, okay. Lakini sisi hapa tunafata sana hizi mashafu za Saudia. Hizi mashafu zimeandikwa birasmi al-Uthman. Mashafu yako ukifungua unakuta imeandikwa birasmi al-Uthman, Maana kwa hati ya Uthman kiraa kinaitwa Hafs bin Asim Ash-Shatibiyya. Hiyo ndio kiraa ambacho tunakitumia sisi na bara letu lote hili tunakitumia kiraa hicho, naweza nikasema, lakini vipo viraa tofauti tofauti, lakini havibadili pia maana, maana yake ni ile ile. So mpaka wengine wanasoma hivi, lakini neno hilo lina maana ile ile, haitofautishi. Wa inna, huyo aliyosoma wa inna lamma sami'na alhuda, na anayesoma kama ilivyoandikwa wa anna lamma, maana yake ni moja. Okay? Haichange maana, lakini ikifika kabisa, that's why maneno mengine yanabaki vile vile kama tunavyosoma. Alhamdulillah, na imani tusimamie hapa darasa la awali
Na Ustaz,
Almute tena brother Abdul.
Ustaz,
Naam.
Niko na swali katika hii, katika sifatul huruf. Kwa mfano katika Qur'ani umesoma aya, alafu kwenye ile aya kwenye herufi kuna herufi juu yake kama nun, afu hapo juu ya kama juu ya swad kumewekwa sin. Sasa ile sin iko na maana gani? Iko juu ya swad. Sasa pale inasemekana usome hiyo sin ama ni swad?
Aha. Hiyo inamaanisha njia zote mbili ni sahihi. Ukiisoma kwa swad ni sahihi, ukiisoma kwa sin ni sahihi. Yeah, that's why inaitwa. Yeah. Unaweza ukatumia njia zote mbili. Okay.
Itakuwa bado hujakosea hapo. Utakuwa uko sahihi ama?
Yeah, maana yake inakuwa ni ile ile. Maana yake ni ile ile moja. So hapo unaweza ukatumia kiraa hichi au kiraa hichi. Zote njia yake ni moja. Yeah.
Oh, maana yake ilikuwa natatizika sana. Sasa nikaona herufi zimeambatana. Sasa hapa ni vipi?
Yeah, huenda ikawa inakuchanganya, lakini inshallah tutaangalia. Huenda ukawa umekuta likisimamo cha sin kipo juu, huwezi jua. So tutazisoma hizo alama za kwenye Qur'an kwanza.
Sio kisimamo. Imeandikwa kwenye aya kabisa.
Okay. Basi pata hiyo kanuni brother Abdul. Let's stop here. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'as salam. Tumwachie brother Abdul hapa, hawezi maliza leo.
Shukran, jazakum.